Hii ni hadithi ya mpambanaji aliyeibuka shujaa katika nchi ya dunia ya tatu, aliyetoka jasho na kukauka maungoni mwake na bado akaendeleza kufanya kazi bila kujali machofu katika mwili wake. Mwanzoni jitihada zake hazikueleweka, ila mwishoni matunda ya nguvu zake alianza kuweka historia ndani ya nchi yake. Hadithi hii inanikumbusha mbali mnamo mwaka 1964 aliibuka shujaa anayefanana naye katika matendo yake ndani ya nchi yake, falsafa zake katika uongozi, bidii, jitihada na nidhamu ya kufanya kazi inalingana naye kabisa. Leo Kinagaubaga imetazama mbali kwa jicho la mwewe mwenye njaa kali katika jangwa na kumuona kijana huyo. Je, unamjua ni nani? Huyu ni daktari, sio daktari wa mbuzi, ni Daktari Hussein Ali Mwinyi, rais wa 8 wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, aliyeingia madarakani mnamo mwaka 2020, huku dunia ikikumbwa na janga baya la virusi vya korona. Ikiwa Zanzibar ni miongoni mwa nchi iliyoathirika na ugonjwa huo, haswa katika sekta yake mama ya utalii yenye kuingiza pato la nchi kwa asilimia zaidi ya 29. Ushujaa wake na uweledi wake wa kusaka mafanikio na maendeleo, hakusita kutafuta njia bora ya kukuza uchumi wa nchi yake. Licha ya jitihada zake, wapo watu waliokuwa wakimsema vibaya, wengine wakimkejeli kutokana na bidii yake, lakini hakusita kuwatafutia maendeleo wananchi wake. Tunakumbuka majina mengi ya ajabu waliombatiza, wengine alimuita Hussein Mabati, lakini bado hakuwajibu chochote na aliendelea na mwendo wake. Leo hii tunapoizungumzia Zanzibar, tunaizungumzia nchi iliyopiga hatua kubwa katika maendeleo, kuimarika sekta ya afya, utalii, elimu, viwanda, bandari, nyumba za bei nafuu, barabara za juu na chini, viwanja vya michezo na viwanja vya ndege na miradi mingi ya maendeleo. Uwezo wake wa kufikiria mbali pamoja na serikali yake madhubuti yenye lengo la kukuza maendeleo kwa Wazanzibari ndiyo ambayo imefanya hivyo. Dr. Hussein, piga kazi baba. Wazanzibari tunahitaji maendeleo, hatuhitaji maneno maneno. Leo Kinagaubaga imeona jitihada zako. Endelea kufanya kazi kwa bidii, dumisha demokrasia, pambana na rushwa ili tufike mbali zaidi. Sote tuna imani na wewe.
Mji wa Mangapwani na Bumbwini kuwa ni bandari, ni mji wa bandari.